بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1446, kwa munasaba wa kukaribia mwezi wa Dhulhijja, na mbele yetu katika juma linalokuja kuna masiku yako mbele yetu ambayo ndiyo masiku bora kabisa kuliko siku yoyote ile katika mwaka mzima. Katika misimu ya taa, al-ashru al-awwal min Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, fadalaha Allah subhanahu wa ta'ala ala sairi ayyam al-aam. Allah subhanahu wa ta'ala ameyapa masiku haya 10 ya mwanzo ya Dhulhijja ubora ambao hauko katika siku yoyote nyingine ya mwaka. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna masiku yoyote ambayo amali njema ndani yake masiku hayo yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna masiku bora kama masiku haya 10. Akusudia masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Qalu ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah? Masahaba kamuuliza Rasulullah, amali njema katika masiku haya ni bora kuliko masiku mengine, hata katika masiku mengine mtu akipigana jihad fi sabilillah? Ndio suala linalokusudiwa. Bila shaka anayepigana jihad fi sabilillah katika zile siku 10 atakuwa na ubora, lakini hapa anachoulizwa ni kuwa umezipa ubora hizi siku, sema ni bora kuliko amali yoyote unaoifanya katika masiku mengine. Katika hayo masiku mengine, ikiwa mtu ameingia katika jihad fi sabilillah, bado amali njema katika masiku haya 10 yawa bora zaidi. Qala wala aljihad fi sabilillah, ni bora kuliko hata jihad fi sabilillah. Hata jihad fi sabilillah haifiki ajiri ya yule anayefanya amal katika masiku haya 10. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyetoka na nafsi yake na mali yake jihadan fi sabilillah, kisha asirudi na chochote, bimaana auawe kule. Wa hadha alhadith rawahu al-Imam al-Bukhari wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, hadith sahih. Kwa ndugu yangu Muislamu, ukiingiliwa na masiku haya 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, ujue umeingiliwa na masiku bora kabisa, hakuna mfano wake. Na hadithi zinazungumzia jambo hilo ni nyingi, zinazoeleza fadhila ya siku hizi 10 juu ya siku yoyote nyingine, min ghairi istithna. Lakini mtu aweza kusema, je, masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan? Naam, haya ni bora kuliko masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan, illa layali al-ashr min Ramadhan, usiku ule wa mwisho wa Ramadhani zile, kwa sababu ndani yake muna Lailatul Qadr ndio huwa na ubora. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kuchanganya baina ya ubora baina ya siku 10 za mwisho za Ramadhan na siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, akasema michana ya siku 10 za mwanzo za Dhulhijja ni bora kuliko michana ya siku 10 za mwisho za Ramadhan, na usiku wa siku 10 za mwisho za Ramadhan ni bora kuliko usiku wa siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Yani kila moja na ubora wake, lakini michana hautakuta mchana mbora wewe kama michana ya siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Fayambaghi ala almuslim, kwa hivyo yampasa muislamu an yajtahida fil a'mal fi hadhihi al-ayyam al-ashr, kama vile unavyojitahidi katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani na ibada, basi pia misimu ya kheri kama hii inayotukabili watakikana ujitahidi sana kufanya ibada sana. Salaf walikuwa wakiadhimisha sana masiku haya 10, kufanya ibada. Na miongoni mwa ibada ambazo atakikana Muislamu ajibidishe sana katika masiku haya, mwanzo kabisa an yastaftiha hadhihi al-ashr bitawbati nasuh ila Allah subhanahu wa ta'ala, azipokee hizi siku 10 kwa kutubia tauba ya kikweli, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akithirishe kufanya matendo mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ya Ibn Abbas tuliyosoma ametaja tu hapa, ma min ayamin al-amalu salihu fiha, hakugusia tendo jema linalokusudiwa ni lipi hapa. Amesema al-amalu salih, na al-amalu salih yaingia ndani yake amali nyingi sana. Bimaana kufanya matendo mema, kuna aina nyingi ya matendo mema aweza kuyafanya mja. Miongoni mwa hayo, yusannu lilmuslimi an yasuma 9 Dhulhijja, ni sunna kwa Muislamu haya masiku 10 haya ya Dhulhijja, yale 9 yale afunge. Ni jambo ambalo linapendekezwa kuwa afunge katika yale masiku 9. Ile ya 10 itakuwa ni Eid, hawezi kufunga, lakini haya masiku 9 ajibidishe ayafunge yote. لأن النبي صلى الله عليه وسلم حث على العمل الصالح في أيام العشر. Sababu Mtume صلى الله عليه وسلم amehimiza kufanya matendo mema katika masiku haya 10. Wasiyamu min afdalil a'mal, na kufunga ni miongoni mwa amali zilizokuwa bora kabisa. Yatosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika amali zote amejichagulia siyam. Qala Allah ta'ala kullu amali ibn adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Somo ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dhamana kuwa mimi ndiye nitakayemlipa mwenye kufunga. Kwa somo ni katika matendo mema ambayo atakikana Muislamu ajipambe nayo. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة. Mtume sallam alikuwa akifunga. La kushangaza, katika miaka kadhaa iliyopita hivi ukasikia kuna baadhi ya watu wasema kuwa mbona mwafunga masiku 9, hii bid'a, hii ni mafanya bid'a. Yani khurafiyun walivyoona kuambiwa mkifanya hili jambo ni bid'a na hili ni bid'a kufanya Mtume sallam, wao wakawa sasa watafuta ahlus sunna, jambo lolote wanalofanya kama tuweza kusema ni bid'a, kumbe mwajua bid'a nini, lakini mwafanya kusudi. Sasa hii si bid'a, yale mnaoyafanya nyinyi ambao hakuyafanya Mtume sallam wala kuyafundisha, hayo ndio tunayoyakataza. Lakini hili alilifanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. فعن هنيدة ابن خالد عن امرأته عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga siku 9 za Dhulhijja, siku 9 akifunga, na siku ya Ashura ambayo ni tarehe 10 Muharram, na akifunga siku 3 kila mwezi, funga siku 3 kila mwezi. Wa hadha alhadith, na hadithi hii ambayo yaishia na awwal ithnain min ash-shahri wa khamisain, hizi siku 3 alikuwa akifunga siku ya Jumatatu ya mwanzo ya ule mwezi na Alhamisi 2, yani siku 3 katika ule mwezi akifunga wa khamisaini. Akhrajahu an-Nasa'i wa Abu Daud wa sahahahu al-Allamah al-Albani fi sahih Abi Daud. Hadith sahih. Mtume sallam alikuwa akifunga siku hizi. Kadhalika katika matendo ambayo atakikana Muislamu akithirishe sana kuyafanya katika masiku haya, al-iktharu min at-tahmidi wat-tahlili wat-takbir, akithirishe kuleta tahmid, alhamdulillah, na kadhalika at-tahlil, la ilaha illa Allah, na akithirishe kuleta at-takbir. Kwa hivyo ni sunna katika masiku haya 10 yaliyo bora kabisa, awe atakithirisha kuleta takbir, tahmid, tahlil, tasbih hizi siku 10 za Dhulhijja, na kujahirisha kuleta zile takbira. Na hizi takbira ni takbira mutlaqa, yani pale popote anapokuwa amkabbir Allah subhanahu wa ta'ala, kutangaza kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanaume watajahirisha kwa sauti, wanawake watasoma kwa sauti ya chini. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. والجمهور أن الأيام المعلومات هي أيام العشر. جمهور العلماء وسمى هذه الأيام المعلومات zilizotajwa katika suratul Hajj aya 28 zinazokusudiwa ni siku 10 za Dhulhijja, lima warada an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma al-ayyam al-ma'lumat ayyam al-ashr. Al-ayyam al-ma'lumat ni masiku maalum yakusudiwa masiku 10 ya Dhulhijja. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر. Mtume صلى الله عليه وسلم sema hakuna masiku ambayo ni adhimu zaidi mbele ya Allah na yapendeza zaidi kwake yeye matendo mema kama masiku haya 10. Faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, basi kithirisheni ndani ya masiku haya kuleta tahlil la ilaha illa Allah na takbir Allahu akbar na tahmid alhamdulillah. Kwa hivyo waweza kuleta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd, zile takbira tunazosoma kwenye Eid. Lakini hizi hazifunganishwi na swala, bali ni mutlaqan. Zile zinazofunganishwa na swala zaanza siku ya Arafa, lakini haya masiku mengine ukiwa watembea leta takbira, ukiwa nyumbani wakithirisha kuleta hizi takbira. Na hizi takbira maa asaf katika zama hizi imekuwa ni katika sunna zilizogurwa, haswa haswa katika haya masiku ya mwanzo haya mwanzo 10, kuanzia tarehe 1 pale. Wallahi wakaribia husikii mtu akileta takbira isipokuwa wachache sana, Bali naweza kusema hapa kwetu husikii kabisa. Mimi sijui kama mwasikia nyote watu wakileta takbira. Tunatakikana kuhuisha sunna na tuwakumbushe walioghafilika. Wallahi wengi katika watu hawajui hii ni sunna, watakikana wakumbushwe. Ibn Umar radhiyallahu anhuma na sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu kana yakhrujani ila as-suqi fi ayyam al-ashr, walikuwa hawa masahaba wawili wakitoka wakienda sokoni katika masiku haya 10, yukabbiran, kisha waleta takbira kwa sauti, watu wakiwasikia wakumbuka. Wayukabbiru an-nas bitakbirihima, na watu wakiwasikia waleta takbira na wao pia wakumbuka, kila mmoja aleta takbira. Na makusudio hapa ni kuwakumbusha watu ili kila mmoja aleta takbira kivyake, wala hapa imaanishi kuwa sahaba Abu Huraira na Ibn Umar kwa kila Allah kisha watu waitikia sokoni, kama kwaya vile kwa pamoja pamoja, ni kila mtu aleta takbira kivyake kwa sauti yake, anyanyua sauti. Hivi ndio inavyofaa. Kwa hili ni jambo ambalo limegurwa na wengi katika watu. Tunatakikana tufanye bidii tuhuishe hizi sunna zilizofishwa. Wallahi nawaambieni, watu wengi hawajui kuwa takbira hizi zaidi hizi niziite zaidi linieleweke, kuwa zaanza kuanzia kuingia kwa tarehe 1 ya Dhulhijja. Sema hazifunganishwi na baada ya swala, yani takbira mutlaqa, watu waleta takbira wakati wowote. Wengi katika watu sunna hii wameigura, tunatakikana tuwakumbushe watu. Miongoni mwa ibada adhimu ambazo hufanywa katika masiku haya, adaul haji wal umra, kutekeleza ibada ya haji na ibada ya umra. Min afdali ma yu'malu fi hadhihi al-ashr hajju baiti llahi al-haram, katika amali bora kabisa zinazofanywa katika masiku haya ni kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kwenda katika kufanya ibada ya hija kwa njia ambayo ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa tusisitiza jambo hili, anayefanya ibada ya hija aisome mwanzo, kisha ndio ende akaitekeleze ibada hii. Usikubali kulipa mapesa mengi sana, kukaa masiku mengi katika sehemu kama zile, kisha uenda kufanya ibada kama hii tukufu na wala huisomi. Soma ibada yako, elewa ibada yako, nenda kaifanye, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakariria masahaba, litakhudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi matendo yenu ya haji, nitizameni mimi ninavyofanya, mfanye hivyo hivyo. Akaimiza katika jambo hili. Maal asaf, waweza kumwona mtu amekwenda katika sehemu kama ile wala hajui Mtume sallama alihiji vipi, na wala hataki kusoma, na pengine akifika kule aambiwe pia afanye ushindani. Yako hayatokea sana. Kuna siku moja tuko haji, siku ya Eid al-Adha, kwenda kutupa vijiwe Jamratul Aqaba al-Kubra. Baada ya kutupa vijiwe pale, mfano na wapeni, hakuna dua, kutupa vijiwe enda zako. Sasa tushatupa vijiwe tuenda, jamani, hapa hakuna dua. Mtume sallam akuomba dua hapa, akimaliza arudi zake. Sasa tia dua bwana tena tena, basi sikuwa yomba yeye atakaitiwe dua kwa pamoja. Hapa hakuna dua. Siwezi kusahau, kuna mama mmoja akasema hivi, wallahi iko. Wallahi iko tena, waapa juu yake, wallahi iko. Hakuna kitu kama hicho. Yaona mtanikosesha vipi dua bwana? Kuna nafasi nyingi ya kuomba dua. Wallahi iko, wallahi tena iko. We nani wewe wazungumza naye? Untoa wapi haya? Yani hii ikuonyeshe kuwa wengi katika watu maskini wenda kule, na huu ni mfano mdogo tunakupa, hawajui wafanya nini maskini watu wengine. Akiona watu watupa vijiwe na yeye yule tu, Ndio wale utupa paka mwavuli, wengine tupa mabloki kubwa nini, shetani huyo. Hivi ndio Mtume sana amefanya. Na mifano kama hii ya watu kufanya mambo wasiokuwa na elimu nao ni mingi sana. Siku moja tuko Arafa, watu omba dua kwenye kivuli chini ya tent, kuna mukayif, kuna AC, umetulia pale. Wallahi kuna bwana mmoja asimama amwambie wenzake, dua ndani ya tent haipiti mpaka mtoke nje. Wallahi alazim. Sasa mimi najiwa na jamaa, msikia hiyo ipi? Maana tushazoea tusikia nyeti tu mpya tu. Yaani watu wakienda kule hutunga tu. Tunga tunga vituko vituko. Jamaa bwana wanaambizana ndani ya tenti dua haipenyi kwa sababu kuna tenti hapo juu. Hebu fikiria ujinga. Basi msikitini hapa hazipiti kitu. Kuna baraza soko juu tumiminiwa. Si kazi. Na watu wakatoka. Wallahi watu walivyoambiwa hivyo wakatoka nyinyi. Sema iende straight. Yani subhanallah. Kwa hivyo aisome mtu ibada ya hija, asichezewe namna hiyo. Sio watu wakakuchezea wakakufundisha mambo ambayo hayamo katika dini, na ni mengi kama nilivyoeleza. Kwa hivyo akihiji biidhnillahi ta'ala kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi falahu nasibun insha Allah min qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alhajj almabrur laysa lahu jazaa illa aljannah. Alhajj almabrur ni ile haji ambayo imeambatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii haina malipo isipokuwa janna, pepo. Kadhalika katika a'mal ambazo ahimizwa Muislamu kuzifanya, haswa wale ambao hawakwenda katika ibada ya hija, ni jambo la al-udhiya, kuchinja kichinjo cha udhiya. Min al-a'mal as-salihah fi hadha al-ashr at-taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala bidhabhi al-adahi, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja kichinjo cha udhiya. Yapendekezwa mtu kutoa mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akanunua ile mnyama. Ikifika siku ya Eid, baada ya kuswali swala yake ya Eid, arudi nyumbani amchinje mnyama wake. Nyama utakula mwenyewe, utawapelekea baadhi ndugu zako, jirani, wataka kula we kula, hukukatazwa, lakini fanya ile ibada ya kufanya nini? Ya kuchinja. Na hapa kuna jambo ambalo napendelea nitoe tambihi. Jamani, udhiya wachinja mara moja tu kwa mwaka, yani mbuzi mmoja tu kwa mwaka. Mara nyingi utapata sisi tujiliza kwa hatuna uwezo, mara nyingi sana. Kweli yaweza kuwa mtu hana uwezo, lakini kuna wengine aweza, yani mwaka mzima mpaka afika siku ya kuchinja udhiya, wewe hujakusanya chochote, yani huwezi kuchinja mbuzi mmoja tu peke yake. Wewe daima tu wewe jirani bwana, vipi ukichinja usitusahau bwana, usitusahau kichwa na matumbo, usitusahau miguu. Mwaka mzima bwana, jibidishe angalau uchinje na wewe. Na mbuzi mmoja yotosheleza familia nzima, si ati kila mmoja anaambiwa achinje, mtu mmoja tu. Kwa hivyo mimi naamini kwa hata pale ndani ya nyumba mko wewe pamoja, pengine watoto wako washakuwa watu wazima, kila mmoja akatoa shilingi 1000 moja hivi, mwachinja, yatosheleza familia nzima, mbuzi mmoja tu. Kisha gawanyeni, kuleni, faida yarudi kwenu nyinyi na thawabu juu. Kwa hiyo ni ibada adhimu, usiiache, usikubali kupitwa. Ni chansi ya mara moja tu kwa mwaka, mara moja tu, si kitu kizito kukifanya. Kwa mtu ajibidiishe, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo asiwache hii sunna. Kadhalika ikiwa kuna uzito kiasi fulani, basi jiandae mwaka mzima bwana, ikifika ule wakati wake, angalau mimi nimeweka Kuonyesha ile ihtimamu yako na ile ibada, umeweka fungu lake ile ibada nini ya udhiya. Chinja bwana, tuhuishe hii ibada, ni shaira min sha'air Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu waifanye ibada ya kuchinja. Hizi ni baadhi ya ibada ambazo mtu aweza kukithirisha katika masiku yao. Wa illa kathratu qira'ati alquran, kukithirisha kusoma Qur'an. Haya masiku 10 kithirisha kusoma Qur'an, sababu kusoma Qur'an katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kithirisha adhkar, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtaja Allah kwa adhkar mbalimbali. Kila unapopata nafasi kimbilia msikitini, kaa chini, soma Qur'an, jikaribishe na Allah katika masiku haya, ili mradi kimbilia katika kufanya al-amalu salih. Tusijisahau, alhamdulillah, katika mwezi wa Ramadhani watu wafanya bidii kuwalisha maskini. Hapa ndio wakati wake, watu wajibidiishe kuwalisha maskini. Kadhalika kwa wale wenye kufunga somo za sunna, hasa katika marakiz za tahfidhul Qur'an ama sehemu nyinginezo, wanafunzi wajibidiishe kufunga, na wenye uwezo wawapelekee chakula, wale chakula kizuri wale wanafunzi katika sehemu mbalimbali, mayatima wasaidiwe. Almuhim, jibidiishe ufanye amali njema katika masiku haya. Wallahi hujui kama utayapata tena masiku haya. Fanya bidii sana katika kufanya amali. Kwa sasa yenyewe hakuna anayejua kuwa atafika katika masiku haya. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo ilikuwa ni suala jana na mmoja katika ikhwa aliuliza ni matendo gani ambayo atakikana Muislamu kuyafanya katika masiku haya 10. Haya ni baadhi ya matendo ambayo tumeyataja kukumbushana, na iwe ni nasiha kuwa ni masiku bora kabisa tuyapokee katika sura hii ya kujibidiisha kufanya ibada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.